Ewe binadamu, sio kila mtu atakuelewa. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Samaki na maji ni marafiki tangu dunia iumbwe. Ingawa maji yanaweza kuishi bila samaki, lakini samaki hawezi kuishi bila maji. Ni maswahiba walioshibana kweli kweli kama jinsi na msela au mizizi na ardhi. Lakini maji ndiyo humchemsha samaki ili aliwe na binadamu. Wapo marafiki zako ambao ni maadui wa ndoto zako, wanakumaliza kwa kukukatisha tamaa kwenye kila unachowaza. Kila wazo la jambo unalofikiria wanakwambia haiwezekani. Wanatoa mpaka mfano ya walioshindwa ili kukunyong'onyesha. Mwisho watakupiga na mkwara kabisa, shauri yako. Usije kusema hatujakwambia. Jamani, ndiyo maana usiumie wala kunungunika kwa sababu ya watu ambao wameondoka kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa Mungu alijua dhamira zao mbaya juu yako, au kusikia mazungumzo yao ambayo hukuyasikia. Aliona vitu ambavyo hukuviona na kuchukua hatua ambazo wewe husingeweza kuchukua. Usilaumu ndugu yangu. Msichana Mary Todd alipokuwa na miaka 18, alimwambia baba yake anataka kuwa first lady wa Marekani. Dingi yake akaona huyu binti vipi, mbona ana tamaa hivi? Hajifunzi kwa mama yake, kaolewa na mimi kabwela. Baba hakumuelewa kabisa mwanae. Uolewe na raisi? Wewe? Yaani wewe mtoto wangu mumeo awe rais wa Marekani? Dingi hakutaka kabisa kuamini kama inawezekana. Kadri muda ulivyokuwa unakwenda, binti ndivyo alivyokuwa anazidi kusisitiza kuwa lazima atakuwa first lady wa Marekani. Baada ya kuwa mtu mzima, akapata mchumba mwanasiasa bwana Stephen Douglas, jamaa alikuwa mbunge wa Illinois. Dingi yake akaona duh, huyu dogo kumbe yupo serious kiasi hiki. Mshua akaanza kuwaza muda wowote ule ataanza kunywa supu na kupiga vyuku vya mpishi wa ikulu ya Marekani. Bahati mbaya sana, uchumba wa Mary na mheshimiwa mbunge haukudumu sana kabla ya kumwagana. Lakini Mary aliendelea tu kuamini lazima awe first lady wa Marekani. Mgagana upwa hali walimkavu. Mary akapata mchumba mwingine. Cha kushangaza, mchumba wake huyo wa sasa hakuwa mwanasiasa. Tena, jamaa wakati anamtokea Mary, alikuwa hana mchongo wowote, ndo kwanza yupo mtaani, anatafuta kazi baada ya kumaliza masomo yake ya sheria. Dingi yake Mary akaona huyu binti mbona kaisahau ndoto yake. Alisema anataka kuwa mke wa rais, lakini cha ajabu kaachana na mwanasiasa, halafu kaanzisha mahusiano na mwanasheria, tena hata kazi hana. Mchumba wa Mary akachoshwa na uchumba sugu. Akabeba jumla jumla mtoto wa mzee Todd kwa ndoa takatifu. Mzee ikabidi auchune tu, atafanya nini sasa? Na mwanaendo kashapenda. Kimoyomoyo anawaza namna alivyopoteza nafasi ya kuitwa mkwe wa rais wa nchi. Mtoto wake kuolewa na haka kajamaa kasichokuwa hata na nyama kwake, ilikuwa kupoteza ndoto za kula ugali wa ikulu ya Marekani. Maisha ni fumbo. Mwaka 1661, Dingi akiwa na miaka 80, alishuhudia haka kajamaa alichokuwa na kadharau, kanashinda urais wa nchi ya Marekani. Ilipita miaka 17 tangu mtoto wake afunge ndoa na mwanasheria huyu asiye mwanasiasa. Huyu ndiye Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani, aliyemuoa Mary Todd. Mama ambaye tangu akiwa binti wa miaka 18 alisema yeye anataka kuwa first lady wa Marekani. Usiishi kizembezembe, uwe na malengo makubwa. Mpaka sasa una miaka kibao hujui unataka kuwa nani kwenye dunia hii. Weka picha unavyotaka kuwa kwenye kichwa chako, halafu ishi ndani ya picha hiyo. Sio unapinda pinda tu kama flyover za Dubai. Duniani haupo na mbinguni unatafutwa. Determination, consistency, focus na sacrifice ndiyo njia ya kupita kuelekea kwa Bwana mafanikio. Huyu ndiye aliyekuwa mke wa Abraham Lincoln miaka 16. Wewe unataka wakuelewe kesho tu. Vumilia, watakuelewa. Usiwalaumu tu hata kipita miaka zaidi ya 17 kama Mary. Ipo siku tu brother. Mungu hana utamaduni wa kumwacha mwenye haki. Ufunguo wa kufeli ni pale unapotaka kumfurahisha kila mtu. Fanya unachoamini ni sahihi. Fanya. Heshimu wazo lako na usiogope kwa sababu ya hao Maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana katika Yeremia 1, mstari wa 8. Sungura na panya huwa na mwendo wao wa kurukaruka na spidi. Umri wao kuishi wakijitahidi sana miaka 15. Na hizi takwimu kuhusu umri wa kuishi panya hazihusu sana mkoa wa Mtwara. Kule akiishi sana miaka 2. Lo, lakini kobe mwenye mwendo wa kujikongoja, mwenye safari yenye vituo vingi vya kupumzika, anaweza kuishi mpaka miaka 100. Moja ya kitu ambacho watu wengi wanapenda ni mafanikio ya haraka. Wengi wanapenda kulala maskini na kuamka matajiri. Wengi kila siku wanatafuta fursa kuwapatia pesa kwa haraka na kwa muda mfupi sana. Watu wengi hawapendi kusumbuka, kuweka juhudi, kujituma, kuvumilia na kujipa muda kutosha kabla hawajaona matokeo. Watu wengi wanatafuta njia mkato. Wengi hawakuelewi ukiwaambia mafanikio yanahitaji kujitoa, kujituma, kwenda hatua ya ziada na kutofanya kawaida. Watu wengi hawataki kutoka jasho. Wengi ni wavivu. Wengi wanataka waanze na hapo hapo wafanikiwe. Anza kidogodogo my brother. Biashara yako kama mwendo wa kobe itafika tu unapotaka. Cha mchama huchama, cha mgura hugura. Wanaosema hufiki popote na kibiashara chako chenye mtaji wa kuungaunga watakuelewa tu mbele ya safari. Hakuna milioni isiyo na elfu. Udogo unaotokana na uwezo wa kiuchumi ulionao sio kikwazo cha ukubwa wa ndoto yako. Anza hivyo hivyo. Kesho yako ni kubwa kuliko leo yao. Watakuelewa tu. Itawezekana tu kama wewe unayefanya utaamini inawezekana. Bahati ina miujiza lakini haina ahadi. Kwenye makosa 10 anayofanya binadamu katika kutimiza ndoto zake, lipo kosa moja linalojirudia rudia. Hili ni kutaka kumeza kabla kutafuna. Brother, waliosema maisha ni safari hawakukurupuka. Kuna kila aina ya abiria upo nao kwenye basi. Kila mmoja ana kituo chake cha kushuka na anajua anapokwenda. Hatima ya unachokifanya unajijua wewe, usikatishwe tamaa. Tabia ya kuishi kwenye mawazo ya wengine itakufanya kila siku uishi ndoto zao, mwisho wake ni sawa na mpira makaratasi tuliocheza utotoni. Unapiga chenga timu nzima, unafika golini ufunge, unakuta goli hakuna. Kumbe mwenye ndala zake ameitwa kwao, nguo ya kuazima haina stara. Fanya unachofanya, kama ni mali ya akili ni zako, watakuelewa baadaye. Wazee baba na wazee mama, urefu au ufupi ni kazi ya Mungu. Lakini kufanikiwa na kutofanikiwa, unachagua wewe mwenyewe. Dunia kitu dhaifu, binadamu jitetee. Umevaa wigi lako, umependeza mwenyewe, anakuja mtu anakuuliza kwa nini unavaa haya madude yana faida gani? Hajui kama mwenyewe anakusaidiaga kula sahani mbili za wali kwenye misiba na harusi. Vaa tu mama yangu. Faida yake unaijua mwenyewe. Kama hawakuelewi wakati huu, usilalamike sana kwa sababu muda mfupi ujao watakuelewa. Usiwalaumu kwa kuwa hawakuelewi. Mbio za kasa si mbio, lakini humfikisha mbali. Ipo siku watakuelewa tu kwa nini unatoka asubuhi msafi, unarudi mchana umechafuka. Ukiendekeza kulalamika, jua una udhaifu toleo la kwanza. Kuna vitu vingi sana haviko sawa kwenye jamii zetu tunazoishi. Wengi wanaona ni sawa kulalamika kwa sababu kweli kuna matatizo na changamoto kwenye maisha na jamii zetu. Siku haziwezi kuisha bila kupata changamoto au jambo la kulaumu. Kuanzia nyumbani, ofisini, barabarani na sehemu ya biashara. Pote lazima utakutana na jambo ambalo utaona ni haki kabisa kulaumu. Ubaya wa kulaumu ni kwamba tatizo halitatuliwi na linaendelea kubaki pale pale. Unakuwa umepoteza nguvu zako na mambo yanaendelea kuwa yale yale. Acha kulalamika rafiki yangu. Kama huwezi basi, badilisha jinsi unavyolichukulia. Usilalamike na kushindwa kwao kukuelewa wakati huu. Hautofanikiwa mpaka utakapoweza kuwapuuza wasiokuelewa. Every man his own university, aliandika Russell H. Conwell. Ngoja nikuchape kwanza na vifungu vya Biblia ukae sawa ili uachane na hofu ulionayo kwa sababu hawakuelewi. Usiogope.
Kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Isaya 41, mstari wa 10. Pita pita kwenye Warumi 8, mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Nenda pia kwenye kitabu cha pili cha Timotheo, sura ya kwanza, mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Malizia na Zaburi 91, mstari wa 5 mpaka wa 6. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Baadaye ukitulia, tembelea Isaya 35, mstari wa 4, alafu Zaburi 27, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Chungulie pia Marko 4 mstari wa 40. Jiamini mtu wangu. Usisite site ukaacha kufanya unachofanya kwa sababu tu marafiki zako wanakusema vibaya. Mungu hapendi kusita sita. Kasome Waibrania 10, mstari wa 38 mpaka 39. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Wewe ni mwenye haki wake. Noel Nguzo angekuwa kijana, angekuambia koma, kaza, pambana. Lakini wazee wenzake watamshangaa. Si unajua kila umri una lugha yake bwana. Ndio maana sie vijana tunasalimiana, oi, inakuwaje? Mzuka, shwari, barida, mambo vipi? Halafu wazee wanatupa mikato namna hii. Habari za saizi, umeshindaje? Unaendeleaje na hali? Lo, ningekuwa mzee nisingefaidi. Kuna wengine watakuja kwa gia ya uzoefu, kwamba wewe huna uzoefu na jambo unalotaka kulifanya. Sio kila uzoefu ni wa maana. Kuna uzoefu mwingine ni wa kupuuzwa. Haka kadudu kana kuitwa uzoefu wakati mwingine ni virusi wa ndoto zako. Ukiwashirikisha yanafanya maisha yetu yakose mambo mapya. Wakati mwingine uzoefu ni kupita njia ile ile ukitegemea utafika kwingine. Ukiyatazama majina mengi ya wezi, mafisadi na waliofikisha nchi hapa ilipo, sehemu kubwa ni hawa wenye hii sifa ya uzoefu. Sio kila uzoefu ni wa maana. Uzoefu mwingine ni uzoefu wa kushindwa na kukata tamaa. Hawa wakina Emmanuel Kante, Niccolo Machiavelli, Leonardo da Vinci, Mtemi Isike, Mirambo, Mkwawa, Songea Mbano, Mangi Meri na Mangisina, Bwana Heri, Mzee Makunganya, hawakuwa na role models wala uzoefu na mpaka kesho tunawajibia mitihani. Uzoefu ni mtoto wa mwisho wa kukariri. Wakati mwingine ni fimbo itumiwayo na walioshindwa kuwachapa wenye dalili za kufanikiwa. Sio ya kale yote dhahabu, ya kale mengine ni mabati yenye kutu rafiki yangu. Wasipokuelewa kawaambie wakamsikilize mtoto wa Alice Faye Williams, Bwana Lesane Parish katika ngoma ya Only God Can Judge Me. Nimekuacha. Nina maana wapi wimbo wa Tupac Shakur unaoitwa Only God Can Judge Me. Jamaa kwenye ngoma hiyo ambayo midundo yake ilitayarishwa na akina Harold Freti na Dog Rashid. Tupac anasema hakuna mtu anamiliki haki ya kuhukumu matendo yake mpaka mtu huyo awe na utimamu wa matendo yote. Kwa mujibu wa Tupac, mtu huyo sio binadamu anayekufa na kuoza, ni Mungu peke yake. Jamaa ingawa alikuwa anapiga suruali chini ya kiuno, alikuwa anasoma Biblia. Kwa taarifa yako, mistari hii alitoa kwenye kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 21. Wewe pia hukumu yako anayo Mungu, sio binadamu. Usiogope. Usiue ndoto zako kubwa kwa sababu eti wao wameshindwa kuzielewa. Ambacho hakikuui hukuimarisha. Walisema wenye akili kubwa duniani. Watakuelewa mwishoni. Baki na ndoto zako. Siri ya kufanikiwa ni kubeba picha matokeo ya mafanikio katika akili. Usilazimishe wakuelewe sasa. Waache wakuelewe mwishoni. Wakikuponda nyamaza.
Lazima uwakere watu wengi sana ukianza kufanya mambo mazuri. Hapa duniani ukiona hupingwi kwa jambo lolote, basi hujafanya chochote. Kama jambo unalolifanya halina changamoto, basi jua kuna sehemu unakosea. Wanakushauri fanya hivi au fanya vile wakisema wewe ni rafiki yao, kwa namna wanavyokufahamu ndicho unachoweza kufanya. Mzee, siku utakapopata tatizo ndipo utakapogundua kuna marafiki na watu wanaokufahamu. Inakupasa kuondoa hali ya kutaka kila mtu akuelewe kwenye hatua zako za mwanzo. Hata Yesu alieleweka baada kufufuka. Pamoja na miujiza yote aliyoifanya, kuna watu hawakumuelewa wala kumwamini. Usiogope kufanya kwa sababu hawakuelewi. Usiogope, usiogope, usiogope my friend. Watakuelewa baadaye kama Mary aliyekuwa na ndoto za kuwa mke wa rais. Kama una imani na unajiamini, huwezi kuogopa. Ukiogopa basi imani yako ni haba. Hakuna bahari isiyo na mawimbi. Na kazi mwana mandanda, kulala njaa kupenda. Na pia jaribu kuleta.